Habari mtazamaji wa Lumen Television, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo tarehe 10 Februari 2023. Mimi ni Sara Navarana, nitakuwa na Vanliko Kanyamala.
Ndio.
Karibu katika uchambuzi wa magazeti.
Naam, na hapa mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema danadana za tawala bima ya afya kwa wote. Habari picha namuona hapa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mswada wa kwama tena kusomwa bungeni ni baada ya mvutano kwenye kikao, serikali ikidaiwa kukosa takwimu na chanzo cha fedha za utekelezaji. Habari hii utaipata katika kurasa ya 4 kwenye gazeti la Mwananchi. Mawaziri watoa kauli maumivu bei za vyakula. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Utitili wa PhD za mchongo wazua baraa, waziri aonya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi.
Na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa anasema jinamizi la ajali sasa la shika kasi. Fresta nayo ya ua 12 ikitokea Bukoba kwenda Dar es Salaam yagongana uso kwa uso na lori, ni baada ya ile ya Korogwe iliyoua 21. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Serikali yaanika madudu aliyofutiwa mitihani 2022, habari katika ukurasa wa 3. Jela miaka 30 kwa wizi kwenye malori, habari katika ukurasa wa 5. Kagame amshutumu Tshisekedi kwa kutoheshimu mikataba ya amani, habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini rais anunua magari 727 ya kubebea wagonjwa nchini, habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 5. Upepo waezua madarasa na nyumba za walimu, habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4. Mikoa kuwa na maghala vifaa na vya maafa nchini, habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini tetemeko la sababisha taharuki Tanga, undani wa habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4.
Nikishika gazeti la Majira kurasa za nyuma, Simba Yanga kitaeleweka match kombe la Azam Federation. Ya habari picha zikionyesha wachezaji, picha ambazo ni wachezaji wa Simba na Yanga hapa. Namuona Khalid Aucho pamoja na Mwamba Lusaka Chama. TKSA kuendelea uaminifu St Joseph. Na nikimaliza habari za michezo,
Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema serikali kufuatilia miradi yote nchini. Majaliwa amesema serikali imeandaa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini, afichua namna serikali inavyojipanga kikamilifu kudhibiti matumizi. Lakini wananchi waliochukua maeneo kupisha ujenzi wa miradi watalipwa. Undani wa habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Muswada wa habari kusomwa bungeni leo, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi apania kuendeleza utalii Zanzibar, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4. Spika anasema utoaji udaktari wa heshima uchunguzwe, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Chanzo ya ajali iliyoua watu 12 chatajwa, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Habari picha inamuonyesha Rais Mwinyi pale wakiwa katika hafla ya ufunguzi wa uwekezaji Zanzibar uliozinduliwa jana katika jengo la makumbusho Mnazi Mmoja huko Zanzibar.
nikifunua kurasa za nyuma za gazeti la Uhuru Vijijini, wachezaji wa Yanga waishi kifalme Tunisia, wanaishije? Jipatie nakala yako mapema ili kujua kwamba ujue kiundani zaidi. Mgunda azitamani pointi 3 Horoya. Ni baada ya klabu ya Simba kutoka hapa nchini Tanzania jana kuelekea huko kwa ajili ya mchezo ya kimataifa. Na nikitazama kurasa nyingine nasema Benzema kucheza fainali ipi? Jipatie gazeti lako mapema ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea. Na hapa habari picha tunamuona mchezaji Karim Benzema akiwa ameonyeshwa hapa kwamba naye yuko tayari kucheza hilo kombe. Kwamba kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti ana matumaini star wake Karim Benzema atakuwa fiti kucheza fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa klabu baada ya kupata majeraha ya muda mrefu. Habari hii utaipata katika kurasa za nyuma za gazeti la Uhuru Vijijini.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema ajali mpya ilivyoua abiria 12 na kujeruhi 63, wamo askari waliosafirisha mtuhumiwa. Unaendelea na habari hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini Lissu afuata gari polisi aliweke makumbusho. Habari hiyo unapata ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Bunge lataka hatua kasi kuzagaa PhD za mchongo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini umeme wa kuhamisha huduma Muhimbili kwa saa 5, undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 3. Habari picha inaonyesha pale mvua zinazoendelea kunyesha huko Dar es Salaam zinavyoharibu miundombinu ya barabara.
Nikifunua kurasa za nyuma za Nipashe Mwanga wa Jamii, michezo na burudani, Nabi apata mbinu kuiua US Monastir. Habari hii utaipata katika kurasa za nyuma za Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari picha tunayoona kocha wa Young Africa Nasrin Mohamed Nabi. Simba Sports Club yaahidi ushindi Guinea bila Ntibazonkiza. Simba wanakuambia watapata ushindi pasipo kuwepo na Saido Ntibazonkiza au antibiotic.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, habari kubwa inasema Samia vibana vyombo vya dola ajali barabarani, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo kukabili majanga, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4. Kikongo miaka 80 adaiwa kunajisi mjukuu, undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 20. Lakini serikali yasubiri bilioni 351 IMF kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Spika ashtukia PhD za kununua, anasema hazikubaliki, zina athari kwa elimu taifa. Lakini bunge launga mkono kufutwa matokeo kidato cha 4, habari hiyo katika ukurasa wa 2. Tume haki jinai kutembelea mikoa 14 na wilaya 30, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Muswada bima ya afya wasubiri sheria ya Habari Leo, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4.
Nikifunua kurasa za nyuma za Habari Leo michezo na burudani, Robertinho Ntibazonkiza sio pigo Simba. Kocha wa Simba anasema kwamba Saido sio pigo kubwa au sio pigo Simba. Habari picha hapa sawa sawa. Albino fulani afariki, wasanii wamlilia. Habari hii utaipata katika kurasa wa 21 katika gazeti la Habari Leo michezo. Singida Big Stars yaiweka mkakati mzito Ihefu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Yanga matumaini kibao Tunisia. Matumaini gani? Jipatie nakala yako mapema uweze kujua habari kiundani zaidi kwenye gazeti la Habari Leo michezo na burudani.
Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, Lissu, Rais Samia ni mwema, anasema ndani ya miaka miwili amebadilisha upepo wa kisiasa, anaendelea kuwatetea wanyonge waliodhulumiwa kipindi cha nyuma, lakini amewafungulia wafungwa wa kisiasa nchini. Ameendelea kuongea kwamba amekuza demokrasia ya Tanzania kwa kurudisha mahusiano ya kimataifa. Lakini serikali yatoa shilingi bilioni 6.5 kukiimarisha chuo cha bahari Dar es Salaam. Rais Mwinyi, Tanzania ni salama, anasema hivyo. Tanzania bara na Zanzibar hali ni shwari, afungua fursa za utalii na uwekezaji Zanzibar. Lakini sasa Zanzibar inatajwa kuwa kituo endelevu fikio kwa watalii. Habari za ndani gazeti la Wamachinga anasema Bushungwa, uongozi wa Rais Samia unatekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. EWURA yatoa msaada wa shilingi milioni 5 kwa vifaa hospitali ya Nyamagana huko Mwanza. Wajumbe bodi ya DAWASA waipongeza DAWASA kwa usimamizi mzuri mradi wa maji Mtoami. Habari hiyo unaipata kurasa za ndani gazeti la Wamachinga.
Wamachinga Sport kurasa za nyuma, Saido Ntibazonkiza achua safari ya Guinea Simba Sports Club. Habari picha namuona Saido mchezaji wa Simba Sports Club. Simba Queens yaitwanga Baobab Queens goli 4-1. Yanga Sports Club mwendo Mchibuyu Tunisia. Nabi yapanga mashambulizi mazito kuwakabili US Monastir. Msanii Albino Frani afariki akiwa Marekani. Nikihitimisha gazeti la Mwana Sports, Robertinho Saido ni pigo ila msikonde, lakini amaliza bifu la Kapombe na Mwenda. Hawa ni wachezaji wote wa Simba Sports Club.
Muda aachiwa show ya Tunisia. Habari picha namuona Mudathir Yahya kaachiwa show zote huko Tunisia. Aziz Ki Jobu wajazwa minoti. Nabi apata dawa ya baridi kali. Dawa ipi? Jipatie gazeti la Mwanasport ndipo utajua kiundani zaidi. Hadithi hapa sehemu ya 19 unaambia tamaa mbele mauti nyuma, chama la wana hesabu kali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 14 gazeti la Mwanasport. Mzizima Dabi ipo pale pale. Jipatie gazeti la Mwanasport ndipo ujue kipi ambacho kinaendelea Mzizima Dabi kama ilivyo hapa. Matola akabidhiwa striker, Yakuba Yefu ipo hivi. Man United itasubiri sana. Itasubiri vipi? Jipatie gazeti la Mwanasport ndipo utajua kiundani zaidi. Hapa shirikisho tunaona US Monastir dhidi ya Yanga Jumapili saa 1 kamili usiku huko Tunisia. Na hitimisha gazeti la Mwanaspoti ya leo tarehe 10 Februari 2023. Karibu sana.
Tumehitimisha hivyo dondoo za magazeti ya leo tarehe 10 Februari 2023. Mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi chako cha Star Times channel namba 317 Lumen TV. Lakini kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia YouTube, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen Online TZ. Mimi ni Sara Navarana, nilikuwa na Vanliko Kanyamala. Kwa heri.